Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Rais Samia inaendelea kutekeleza miradi mbalimbali inayolenga kuboresha na kuinua maisha ya Watanzania hususan katika nyanja ya mawasiliano na teknolojia ya habari. Miongoni mwa miradi ya kipaumbele, narudia hapa, miongoni mwa miradi ya kipaumbele inayotekelezwa na serikali ya awamu ya sita ni huu mradi wa mfumo wa anwani za makazi. Mradi huu, hapa ni muhimu sana, ni moja ya miradi ambayo Rais Samia amekusudia kuacha alama kwenye nchi yetu, kwamba wakati wake, wakati wa awamu ya sita, nchi yetu ilipiga hatua ya kuwa na anwani za makazi, na jambo hili ni la kufa na kupona na lazima likamilike kwa wakati. Uwekezaji wa miundombinu ya mfumo wa anwani za makazi, kwanza, na nadhani niweke kumbukumbu vizuri hapa. Kwanza ni jambo ambalo lipo kwenye sera yetu ya taifa ya posta ya mwaka 2003. Mtaona ni muda mrefu sera hii imekuwepo na jambo hili lilikuwepo miaka mingi iliyopita, ilikuwepo kwenye sera. Lakini Watanzania mwaka juzi 2020 walipiga kura kuichagua CCM. Moja ya ahadi ambayo iliahidiwa kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, ibara ya 61M, kwamba kila Mtanzania, kila mwananchi tutahakikisha tunaweka anwani ya makazi kwenye maeneo yake anakoishi, maeneo ya biashara, maeneo ya ofisi. Hii ni ahadi ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Ndio maana hakuna namna, lazima itekelezwe. Mpango ilikuwa itekelezwe kwa miaka mitano, 2020 2025. Lakini uamuzi wa serikali kwa sababu ya umuhimu wake tumeamua itekelezwe ndani ya muda mfupi. Ndio maana kufikia Mei tunataka jambo hili liwe limeisha ili tuendelee na shughuli zingine. Lakini sisi nchi kama sehemu ya dunia, utekelezaji wa mpango huu ni utekelezaji wa makubaliano ambayo tumesaini kama nchi na wenzetu duniani, Umoja wa Posta Afrika na Umoja wa Posta duniani. Tulisaini makubaliano ya kuhakikisha kwamba tunaweka anwani za makazi. Kwa hiyo jambo hili ni la muhimu, lina maeneo ambayo tumekubaliana kuyafanya. Msingi wa utekelezaji wa mradi huu ni mkubwa, na kwa hiyo lazima mradi huu utekelezwe.
Kama tulikuwa huko mwanzoni tunatembea, sasa inabidi tupae kabisa kuhakikisha kwamba mfumo huu unatekelezeka. Mheshimiwa Waziri, kama ambavyo umeona, tunaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali. Tunashirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Ardhi, wizara yetu na taasisi mbalimbali kuhakikisha kwamba jukumu hili linakamilika. Tunayo jukumu na wajibu wa kuhakikisha kwamba inapofika mwezi Mei jukumu hili limekamilika nchi nzima, ili pia liweze kusaidia katika sensa ya watu na makazi ambayo itafanyika mwezi Agosti mwaka huu. Nimefurahi kwamba pacha wangu kule Zanzibar na yeye ana nia hiyo. Wote tuna nia ya kuhakikisha kwamba jukumu hili linakamilika kwa umakini na ukamilifu wake, na hivyo Mheshimiwa Waziri, tuko tayari kwa utekelezaji.